Viwanja watoto wakati wanacheza. Sasa hilo tukio walimu wakasema si jema, wanaweza kagonga watoto hapa. Kuna walimu baadhi wa wenzangu wakaenda kumzuia vile wale vijana, kwenda kuwazuia vijana. Walipokwenda kuwazuia wakashindana, wakawa kama anataka kuleta fujo, na sisi, mimi mwalimu naye nikawa miongoni mwa kukimbia kwenda kuangalia tukio ni nini kinaendelea, nini au wamegonga mtoto au wamekuaje. Kufika pale tukakuta yule kijana aliyekuwa anaendesha mwenzake ameshuka, amekamatwa na walimu wenzangu, wanamshusha ofisini kwa ajili ya maelezo kwa nini anapita uwanjani. Na tulipomuuliza akasema tu yeye alikuwa anapita anaenda nyumbani kwao, lakini nyumbani kwao tulipomuuliza kwenu ni sehemu gani, kwa nini unakatia katikati ya uwanja, hakuwa na maelezo mazuri. Basi tukarudi wengine kwa ajili ya kuchukua ushahidi wa pikipiki ambayo ilikuwa inapita kwenye viwanja alivyokuwa wakiendesha wale vijana. Tulivyorudi yule mwenzake aliyekuwa amebebwa nyuma akawa kumbe amebaki na pikipiki. Sisi wakati tunainua ile pikipiki kwa ajili ya ushahidi kuleta ofisini, wale vijana wakatokezea watatu, wana mapanga, wana mashoka, wakamfuata mkuu wa shule, wakampiga ubapa wa nyuma. Sasa wanafunzi wote wakakimbia, umati wa watu ukakimbia. Mimi nikabaki pale nimeduaa, nikasema tukio gani hili bwana, tukio dogo tu. Nikamuuliza yule kijana, mbona unakatalia pikipiki wakati pikipiki ni ya yule aliyekamatwa kule, kwa nini unakatalia pikipiki? Au na wewe ni mmoja wapo, au ni wewe uliokuwa umebebwa? Yule kijana akasema, usiniambie mshenzi wewe, nitakukata panga. Nikasema hapana, huwezi kunikata, mimi nakuambia tu hii pikipiki ni ushahidi wetu. Kwa nini mnaendesha kwenye viwanja vya shule wakati mpira inaendelea, watoto wako hapa wengi? Yule kijana akaamka akaja akanifuata akanikata panga